Watu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana ipo siri ndani yako ambayo kila wakati imekuwa ikikupotezea nguvu, ikikupotezea mwelekeo na ikikufanya muda mwingine ujihukumu, ujilaumu, ujione wewe huwezi, mnyonge na asiyeweza kufika sehemu yoyote. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba hizo sauti za kufanya mnyonge, uliyekata tamaa, usiyeweza kufanikiwa, utakayeshambuliwa na giza, usiyeweza kufika kokote, hizo sauti utaishi nazo mpaka lini? Kumbuka, kadri umri unavyokwenda, wakati unavyokwenda na unavyozidi kusogea, unazidi kupoteza muda mwingi. Kwanza umri unaenda, cha pili, lakini pia unaelekea sasa kwenye kwenda kwa Mungu. Sasa kwa nini ndani ya huu muda usiache woga, usianze kuwa jasiri, usiache kukata tamaa? Kwa sababu nataka nikwambie kitu chochote unachokiogopa chenyewe kinakuogopa, ila wewe hujajua. Kwa sababu hujajua, wewe unahisi wewe ndo unaogopa, lakini kumbe chenyewe ndo kinakuogopa. Maisha yako hapa duniani usiende kwa kuangalia wewe unawaza nini, unahofia nini, unafikiria nini. Waza kile kitu unachokiwaza chenyewe kina nguvu gani, kina mamlaka gani, na kina ushindi gani kwenye maisha yako. Kumbuka, chochote unachokiogopa kihalisia hakina uhusiano na Mungu, kina uhusiano na giza, kina uhusiano na maumivu, kina uhusiano na majanga, kina uhusiano na mateso, kina uhusiano na wewe kukuona kwamba utoke kwenye ile level ya kuwa mtu bora urudi chini, kutoka kwenye level ya kuwa mtu usiye na magonjwa uingie kwenye level ya kusema magonjwa yangu, ukimwi wangu, malaria yangu, umaskini wangu, madeni yangu. Hapana, wewe hujaumbika kumiliki hayo, umeumbika kumiliki utajiri, mafanikio, kibali na kustawi. Hayo yamekuja, kuna kitu kinasukuma kwenye maisha yako. Unachotakiwa ili ukipinge, tamka, mimi sitaki hichi, mimi nina moja, mbili, tatu. Tamka vitu vyako, visivyo vyako vitaondoka. Nataka nikwambie hivi, kanuni ya ufalme wa mbinguni hata sio complicated. Kanuni ya kumwona Mungu, kumtukuza Mungu na kumuinua na Yesu kwanza kupigania kwenye maisha sio kanuni ambayo inakuumiza kichwa. Ametoa utaratibu kama ni kuomba Baba Yetu mara ngapi, asubuhi, mchana na jioni. Ametoa utaratibu wa kujitamkia mema, amekupa utaratibu wa kuwasamehe wanaokosea, kuwaombea wanaokosea, amekuwa utaratibu wa kujitakasa na kujiondoa kwenye uchafu, amekuwa utaratibu wa kuzidi kupambana hapa duniani ukafanikiwa, ukaingia kimwili, kama ni biashara kaanzisha, kwa sababu una baraka za Mungu. Lakini pia kuna mahesabu kupitia maji, mafuta na simu, kuna upako, yani kuna nguvu za Mungu, kuna baraka za Mungu mle. Kwa hiyo zitumie kama ishara, kama yeye alivyotumia fimbo, kama yeye alivyotumia matope, kama yeye alivyotumia maji kwenye maandiko matakatifu, na utumie hivyo vifaa. Usije ukasikiliza maneno ya watu, mara oh, hawa sijui wanaabudu miungu, sijui hawa ni waongo. Ukiendekeza hayo, wachawi, washirikina, waganga watatumia maji ya maiti, watatumia vitu mbalimbali, watakuchafua, alafu wewe ushindwe kujikomboa, eti unasikiliza sauti za watu. Na sauti za watu zile zinazokushauri unakuta ni sauti za watu wale wale wabaya, ila wanataka usijue siri, wazidi kukutesa, wazidi kukanyagia, wazidi kuumiza, wazidi kukutesa. Maisha yako yote usiishi kwa kuangalia watu, angalia wewe unataka nini, muda gani, wakati gani, ili ufanikishe jambo gani hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba Mungu ameshatoa wazi atakayejitoa kwa ajili ya Injili. Ukimtafuta Mungu, utafuta uso wa Mungu, ukawejiweka karibu na Mungu, ukachangia na ukawa tayari kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, yeye ameshasema utapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Itafikia watu watakutenga, watu watakudhulumu, watu watakunyanyasa, watu watakukemea, watu watakusema huyu unayemhubiri au huyu unayemfanyia kazi au huyu unayemwabudu siye. Lakini wewe unachosikiliza ni sauti yako ya ndani, unataka upate nini, na mwisho wa mwisho wa safari yako ya hapa duniani unataka uende wapi? Kumbuka, usije ukachanganyikiwa hapa duniani. Usipokaa vizuri, utakuta unapotea njiani, unaishia njiani, unakuja kuishia jehanamu. Maisha yako yote mtangulize Mungu. Unapotoka njia ya kimungu, unatafuta sijui madawa, unaenda kwa waganga, unatafuta ushirikina, unaanza kuloga. Maisha yako unazidi kujichinja, maisha yako unazidi kujitesa, maisha yako unatengeneza kaburi la maisha yako. Lazima ifikie level kwenye maisha tutumie hekima ya Mungu, tumwombe Mungu atupe hekima ili tuweze kugundua mema na mabaya, tujue safari hii niliyoko, je, nitafika wapi?
Nitafika nimechoka au nitafika ni mzima? Lakini Mungu anataka sisi tusije tukaenda kwenye safari ya mbinguni tumechoka. Mwangalie mfano Ibrahimu, amefika ni tajiri hadi anampakata Lazaro maskini. Sasa wewe unataka ufe ukiwa maskini kama Lazaro, na wakati siri ya Biblia yote ni utajiri, kibali, mafanikio, baraka. Baraka zinatajirisha. Kwa nini wewe ni maskini? Lazima ifike level, anza kujiuliza hayo maswali. Kama kweli Mungu tunayemwabudu ni mtunza maagano, ni tajiri, mmiliki wa fedha na dhahabu, kwa nini mimi maskini? Anza kujichunguza, ni mambo gani unayafanya yanakupoteza ili usipokee baraka? Ni mambo gani unayagusia? Ni mambo gani unayatafakari? Mambo gani unayawaza? Ni mambo gani unawawazia wengine? Ni mambo gani unayatenda? Lazima ifikie hatua kwamba ufalme wote wa mbinguni unahitaji nidhamu kama ilivyo kutafuta utajiri wa hapa duniani. Maisha yako yote mtangulize Mungu na atakubariki na kuinua. Nataka niwaambie watu wa Mungu sasa, msisahau kujiungamanisha na madhabahu haya. Tuma maombi yako 12, tunakuwa tunayaombea kila siku asubuhi, mchana na jioni, lakini na saa 7 usiku. Lakini pia usisahau kujitamkia mazuri, mema, ufanikio, utajiri, kibali. Lakini pia usisahau kumsujudia Yesu Kristu mara tatu kila unapomaliza kuomba Baba yetu uliye mbinguni, asubuhi saa 12, mchana saa 9 na jioni saa 12. Sasa watu wa Mungu, nataka uamshe pale ulipo maji, mafuta na simu yako, ni vibariki kwa jina la Yesu Kristo. Kama tunavyojua kwenye Injili kwamba unakuta vitambaa vinaombewa watu wagonjwa, au Paulo alipokuwa anapita na kivuli chake kwa mgonjwa, mgonjwa anapona. Lakini pia kama tunavyokumbuka kwenye maandiko matakatifu kwamba kipofu akapakwa matope akaenda kanawa, Naamani akaenda kanawa akapona. Kwa hiyo kumbe ishara na miujiza zipo na zilikuwa zinatendeka. Na tukumbuke kwamba nyoka hata wa shaba wa Musa alikuwa ni ishara, wale chawa wale nini. Kwa hayo yote ni kwamba ni nguvu za Mungu za kumwangamiza shetani, nguvu za Mungu za kuharibu giza. Kwa hiyo sisi sio watu tunaovunja, bali ishara ya Mungu ukifanya giza haliwezi likastawi. Amsha maji yako na mafuta, kwa sababu ukisoma Isaya 10:27 anakuambia itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibika. Kwa sababu ya nini? Ya kutiwa mafuta, sio maombi wala sio kitu chochote. Lakini pia ukisoma anakwambia kwamba mtu wenu akija nyumbani kwenu anaumwa, awaite wazee wa kanisa kupitia kuomba kwa imani, wampake mafuta, huyo mgonjwa atapona na atasamehewa dhambi. Lakini pia ukiangalia kwamba kwenye Kumbukumbu la Torati 33:24 anakwambia hivi kwamba Asheri akamnena Asheri, na Asheri abarikiwa kwa uzao, achovye mguu wake kwenye mafuta. Akishachovya nini kitatokea kwenye mafuta? Atakuwa na viatu vya chuma na shaba, lakini kadi ya siku zake na nguvu zake ndivyo zitakavyoongezeka. Na mimi nikupokee, nikuombee, niseme Mungu awe upande wako, akulinde, akubariki, akutangulie. Usiogope chochote. Unapoogopa unafungulia milango ya giza. Unapoogopa unamkaribisha shetani kwenye sebule ya Mungu. Unapoogopa unajitenga na Mungu. Unapoogopa unampa adui nguvu ya kukuumiza, kukudhuru, kukuharibu na kuteketeza maisha yako. Wewe ni mwenye nguvu kwa sababu wewe ni nuru, na wale wachawi, waganga, washirikina, maadui ni watu wa giza. Usiwaogope. Nuru ikiwepo, giza litakimbia. Shalom, nawapenda sana. Mungu awalinde, awabariki na kuwafanikisha in Jesus name. Amen.